Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ndani ya siku 4 watu 27 wathibitika kuwa na Ebola DRC. Maisha ya maelfu ya raia wa DRC hatarini baada ya kutimuliwa Angola. Na leo ikiwa ni Ijumaa, tunaelekea nchini Kenya Chakita kwa neno la wiki. Karibu. Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 26 Oktoba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema katika siku 4 zilizopita watu wengine 27 wamethibitika kuwa na virusi vya Ebola huko jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siraj Kalyango na ripoti kamili.
Taarifa ya WHO iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inasema wagonjwa 24 kati ya hao 27 wanatokea eneo la Beni na watatu wanatoka Butembo. Miongoni mwa wagonjwa hao wapya 17 wanafahamika kuwa na makaribiano na wagonjwa ambao awali walikuwa wamethibitishwa kuwa na Ebola. Mhudumu mmoja wa afya kutoka katika kituo kimoja cha afya mjini Beni ni mmoja wa wagonjwa wapya, na mpaka kufikia sasa ni wahudumu wa afya 21 ambao wameambukizwa, watatu kati yao wakiwa wameshapoteza maisha. Hata hivyo, WHO inasema matukio ya ukosefu wa usalama katika wiki za hivi karibuni yaliyotokana na mapigano kati ya waasi na vikosi vya serikali vya DRC yakisababisha vifo vya wananchi na magari ya msaada kupigwa mawe yamekuwa pia kikwazo kikubwa katika shughuli ya kupambana dhidi ya Ebola. Aidha, taarifa hii imeendelea kueleza kuwa matukio haya yametokea katika kipindi ambacho kuna maambukizi makubwa ya virusi vya Ebola katika mji wa Beni, lakini pia WHO inasema Wizara ya Afya ya DRC, WHO yenyewe pamoja na wadau wanaongeza nguvu kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo, na hasa WHO ikiwa na kikosi chake cha zaidi ya wafanyakazi 250. WHO inasema hadi tarehe 23 mwezi huu wa Oktoba, watu 124 wamefariki dunia kutokana na Ebola jimboni Kivu Kaskazini na Ituri. Hatari ya mlipuko wa ugonjwa huo kusambaa katika maeneo mengine ya DRC na pia katika nchi zilizoko jirani bado ni kubwa, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Kutokana na mlipuko wa ugonjwa huu wa juma lililopita, tahadhari zimetolewa katika nchi za Mauritania, Sudan Kusini, Sudan, Uganda na Tanzania.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa serikali ya Angola kusitisha mara moja zoezi la kuwarejesha kwa nguvu maelfu ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hadi pale itakapohakikishwa kwamba kurejeshwa huko kunazingatia utawala wa sheria na haki za binadamu za wahamiaji. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Michelle Bachelet ametoa wito huo leo akionya kwamba kuwarejesha kwa nguvu raia hao wa DRC tayari kumeshazusha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaofanywa na vikosi vya usalama katika pande zote mbili za mpaka na kuwaacha watu zaidi ya 300,000 waliorejeshwa katika hali mbaya. Pia amezitaka serikali kuhakikisha kwamba vikosi vya usalama na wengine wanaohusika na ukiukwaji huo wakati wa kuwafurusha wahamiaji wanawajibishwa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva hii leo, msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema.
330,000 returnees who have left Angola since the beginning of October.
Watu takribani 330,000 wameripotiwa kuvuka mpaka kutoka Angola tangu mwanzoni mwa Oktoba kuingia majimbo ya Kasai, Kasai Kati na Kwango nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia amri ya serikali ya Angola ya kuwatimua wahamiaji wasio na vibali.
Mostly they have crossed into Kasai, Kasai Central and Kwango provinces of the Democratic Republic of Congo, following an expulsion order issued by the government of Angola targeting irregular migrants.
Ameongeza kuwa katika mahojiano na baadhi ya watu hao mpakani Kamako jimboni Kasai, ofisi ya haki za binadamu imepokea taarifa zikionyesha kwamba vikosi vya usalama nchini Angola vimekuwa vikitumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wa DRC katika operesheni hiyo na kwamba
The team has verified information about 6 deaths, reportedly at the hands of security forces, but has also received many other allegations of killings that it has not been able to fully verify.
Timu imehakikishia taarifa kuhusu vifo 6 ambavyo vimeripotiwa kutokea mikononi mwa vikosi vya usalama, lakini pia imepokea madai mengine mengi ya mauaji ambayo haijaweza kuyathibitisha kikamilifu. Duru pia zinaonyesha kwamba angalau watu 100 walijeruhiwa.
Reports also suggest that at least People were injured.
Wahamiaji kadhaa wamedai baada ya kuwasili Kamako waliporwa na kutozwa ushuru kinyume na sheria na vikosi vya ulinzi na usalama nchini DRC. Hivi sasa Angola inahifadhi waomba hifadhi na wakimbizi 68,000.
Punde ni neno la wiki ambapo mchambuzi wetu kutoka Chakita anachambua methali kizuri hakikosi ila. Usibanduke.
Je, una umri wa kati ya miaka 10 hadi 14?
Na je, unapenda kuchora?
Basi katika kuadhimisha miaka 70 ya tamko la haki za binadamu,
Chora chochote kuhusu mada zifuatazo:
haki unayopenda ilindwe zaidi.
mtu upendaye kutokana na juhudi zake za kulinda haki za binadamu.
Au pengine wewe ndiye unalinda haki hizo.
Unaweza kutuma picha nyingi kadri uwezavyo.
Mchoro utakaoshinda utahifadhiwa katika jumba la kumbukumbu za picha nchini Hispania.
Mwisho wa kuwasilisha kazi yako ni tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba.
Kwa maelezo zaidi tembelea news.un.org/sw.
Mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kuhusu shindano hili.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Mizozo na vita vikiendelea kugubika bara la Afrika, bunge la Kenya limetaja miongoni mwa hatua muhimu za kuondokana na mapigano hayo yanayokwamisha harakati za bara hilo kusonga mbele. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na mambo ya nje ya bunge la Kenya, Richard Tongi, ametaja mambo hayo akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa baada ya kushiriki mkutano jijini New York, Marekani, wenye lengo la kukomesha mapigano barani Afrika.
Hizi silaha hazitoki kwetu. Sisi hatutengenezi silaha. Nyingi zinatoka nchi za Ulaya, na tumewauliza pia watusaidie kwa nchi moja wanaweza tusaidia sisi kama Afrika ni kuhakikisha kwamba wanapeana silaha kwa serikali ambayo iko kwa mamlaka. Si kwa kila mtu akienda kupitia njia ya mkato na uwezo wa kununua silaha because hairuhusiwi hivyo. Hata hapa nchi zao hizi, hata ukiangalia Marekani, huwezi nunua silaha bila mpangilio wa serikali. Ukieni kila silaha ikinunuliwa hapa, hata ukiwa na pesa kiasi gani huwezi nunua, lazima upitie mpangilio wa serikali ambayo imewekwa. Inaangalia hiyo maneno, inahakikisha kila mtu ambaye anapewa bunduki ni mtu ambaye ameandikishwa vizuri, na hivyo ndio control inakuwa in place. Lakini sasa sisi kidogo tukikosana ama mtu akishindwa kura anajifanya kwamba ameibiwa kura, anatafuta njia, na hizi nchi za Ulaya pia zinaingilia kidogo, zinamsaidia kumpea bunduki kwa njia ambayo sio halali.
Bwana Tongi, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Nyaribari Chache nchini Kenya, akanukuu usemi kwamba amani kwa jirani yako ndio amani kwako, jambo ambalo anasema.
Kama jirani hana amani, pia hutakuwa na amani. Waafrika wakikosa kuwa na amani, pia au mzungu hatakuwa na amani. Na ukiangalia kidogo siku hizi nchi imekuwa global village, yani ile inafanyika Afrika within a fraction of a second inafanyika pia Uingereza, inafanyika Amerika. So ikiwa Amerika inataka kuwa peaceful, ukiangalia maneno kama ya terrorist, wagaidi ambao wa zamani tulikuwa tunafikiria wanaweza kuwa domiciled in one place, lakini saa hizi wanakuwa everywhere. So kama tunataka kupigana na mambo ya ugaidi, lazima tuhakikishe kuna usalama pia Afrika. Na njia moja ya kuhakikisha kuna usalama Afrika ni kuhakikisha pia kuna chakula, kuhakikisha watoto wa Afrika wanaenda shule, kuhakikisha kwamba kuna kazi ya vijana, because mtu akiwa na ameachiliwa, mtu akiwa na mpangilio, kuna hope ya kuisha vizuri tomorrow, kesho, basi huyu mtu ni rahisi sana kumwambia ubaya wa silaha ambao si halali.
Sasa ni neno la wiki ambapo mchambuzi wetu Ken Walibora, mwanariwaya na mwanachama wa chama cha Kiswahili cha kitaifa nchini Kenya, anafafanua methali semayo kizuri hakikosi ila.
Inamaanisha kwamba mwanadamu hakosi udhaifu. Hakuna mwanadamu ambaye hana upungufu wa namna fulani, ambapo neno ila katika methali hii linamaanisha kasoro, udhaifu au dosari. Kwa hiyo kizuri hakikosi ila ina maana kwamba kila binadamu ana kitu ambacho amepunguka kwacho. Na kwa hiyo tusifikirie kwamba siku zote mtu atakuwa anafanya mambo mema tu ama anasema mambo mema tu au anafikiri mambo mema tu. Kuna wakati kama binadamu lazima atakosea.
Naam, kwa uchambuzi huo wa neno la wiki ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.